Yetu yatasimama. Hayo mawazo yako subiri utakapokuwa rais. Kwa hiyo mpira sisi ndo tunaongoza. Kwa hiyo mawazo yetu yatasimama. Hayo mawazo yako subiri utakapokuwa rais.
Naam, bwana mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, kama ulivyoweza kusikia kwamba hayo ni maneno ambayo alikuwa amezungumza rais wa TFF WALLACE KARIA, akiwa anasema kwamba sisi mpira ndio tunaongoza, kwa hiyo hayo mawazo yako subiri na wewe ukiwa rais unaweza ukaja kuongea mawazo kama hayo. Hiyo ni video ama ni sauti ambayo tumeweza kuitoa kwenye moja ya video ambayo ameweza kuiposti siku ya leo aliyekuwa msemaji wa Da Young African Haji Sunday Manara. Baada ya Haji Sunday Manara kuposti video hiyo, alikuwa ameweza kuongea maneno mengi ambayo watu wengi wakawa wanachukulia kwamba moja kwa moja ile kauli ambayo alikuwa amezungumza WALLACE KARIA alikuwa anamlenga Haji Manara ama alikuwa analenga kuididimiza moja kwa moja klabu ya Yanga. Na kwenye studio za Nyundo TV leo tupo moja na tupo kwenye studio yetu ya Nyundo TV leo tupo na moja ya wachambuzi wa mpira ama wachambuzi wa soka, ambapo yeye kama yeye atakwenda kuzungumza mawazo yake juu ya kauli ile ambayo ameizungumza rais kama rais wa TFF WALLACE KARIA. Bwana, inakuwaje?
Bana, poa sana.
Kama kawa.
Bana, nashukuru Mwenyezi Mungu mambo.
Bwana, tumeweza kusikia kauli ambayo ameweza kuzungumza rais wa TFF WALLACE KARIA. Wewe unasemaje? Ipi kauli yako kuhusiana na ile kauli ambayo amezungumza rais wa TFF?
Kwa kujibu swali lako moja kwa moja, kwa upande wangu naona kauli si nzuri, na labda kwa kwenda mbali zaidi ni tuzungumzie swala zima la humanity ama ubinadamu, ama tunazungumzia swala zima la kiongozi bora anatakiwa aweje. Na kimazingira tunaona rasmi kabisa kwa kauli ambayo ameweza kuizungumza, japokuwa sijajua ni kwa nini ama ni kitu gani kimeweza kumkumba kufikia kuongea vile. Wakati mwingine watu hugubikwa na hasira, na kama si hasira basi rais wa shirikisho la mpira wa miguu wa Tanzania atakuwa amekosea. Na kubwa zaidi ni kwamba kiongozi mzuri huwa anasikiliza matatizo ya watu kwenye engo tofauti tofauti, na kama watu wako wamekuwa wakilalamikia baadhi ya mambo, basi na inatakiwa ukae chini na uweze kujitathmini au kutathmini yale majambo ambayo wanakuwa wanayazungumzia. Kwa hiyo Rais WALLACE KARIA kwa kweli kwa kauli ambayo ameweza kuitoa si nzuri, na labda kwa kumhusisha Haji, kwa hilo mimi sina hakika, kwa sababu sijajua ni nani alikuwa anamlenga moja kwa moja, lakini kuna mawazo ya watu tofauti tofauti ambao wanahitaji pengine rais awafanikishie ama shirikisho la mpira wa miguu wa Tanzania liweze kuwafanikishia ili mpira wetu uweze kusogea mbele. Kujipa mamlaka ya moja kwa moja kwenye kila kitu ni kuaminisha watu ama kujizatiti ya kuwa kama vile wewe ni mtu ambaye utaishi kwenye kiti milele ama ni kama umejiweka wewe mwenyewe. Hii ni nchi ya uhuru na kuna uhuru wa kuongea na mtu yote anaweza kutoa mtazamo wa aina tofauti tofauti ili mambo yaweze kwenda sawa.
Kumekuwa na maneno mengi watu wanakuwa wanaongea baada ya WALLACE KARIA kuwa anasimamia sheria za TFF. Moja maneno hayo anasema kwamba WALLACE KARIA yeye yupo upande wa Simba baada ya kuona kwamba mambo mengi ambayo Haji Sunday Manara ambayo ameyafanya kama anakuwa anavunja sheria hivi, alafu rais wa TFF anakuwa anasimamia zile sheria, moja kwa moja watu wanafsiri kwamba WALLACE KARIA yupo upande wa Simba. Wewe unaonaje juu ya kauli ambazo ama juu ya sheria ambazo WALLACE KARIA anasimamia na maamuzi yake? Wewe unaonaje kweli tunaweza tukamweka WALLACE KARIA upande wa wapinzani wa The Young African?
Labda kidogo ndugu mwanahabari, labda nikurudishe nyuma kwa weledi wangu ambao nimefuatilia mchezo wa mpira wa miguu nchini Tanzania, ni kwamba siku za nyuma kulikuwa kuna rais mmoja ambaye naye alitaka kufanania na huyu ambaye yuko sasa. Na kwa historia ya nchi yetu kwenye mpira wa miguu inaonekana haya mambo yamekuwa yakijirudia na ni mambo ambayo wengi wamekuwa wakiyapiga vita, lakini inaonekana bado hatujatoka huko, na ndio maana mpira wetu umekuwa ukikwama. Kuna rais mmoja mpaka hivi sasa natumaini jina lake kidogo nitamhifadhi, aliyewahi kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kwa sasa yupo jela, na alikuwa hivi hivi, aliwahi kuzungumza kauli za aina hii. Aliwahi kuambia watu kwamba hawatopata ubingwa dhahiri shairi kabisa kwenye vyombo vya habari, na watu walilalamika sana, na miongoni mwao ni timu pinzani nyingi zililalamika, na baadaye kombe likaenda upande mwingine kwa kimabavu kwa staili hiyo. Kwa hiyo haya mambo yanaonekana kama ni vitu ambavyo vinajirudia mara kwa mara, na ni kama vile watu wanapandikizana kisasi, na bado hatujatoka kwenye ule ulimbokeni wa Simba na Yanga.
Umeona? Kwa sababu tuna timu nyingi na tuna mpango wa kukuza soka letu la Tanzania, na ili soka likue timu zote zinapaswa kuleta ushindani mkubwa. Na ushindani utakujaje? Ni baada ya sheria zote kufuatishwa kwa timu zote kwa mizani iliyokuwa sawa. Lakini hili linaloonekana sasa hivi ni kama kisasi, ama pengine naweza nikarejesha historia kama nilivyokuambia awali hapo, kama yule rais, kutokana na hizi kauli zishawahi kuzungumzwa, na pengine kesho na kesho kutwa atakuja kukaa rais mwingine ambaye pia ana mapenzi labda na timu nyingine, au itasababisha hata baadhi ya watu wagombee nafasi hiyo kwa sababu tu ya kuweza kukaa hapo kwa niaba ya timu zao na sio kwa niaba ya shirikisho la mpira wa miguu. Kwa hivyo sisi tuombe kama wananchi, kama waandishi, kama watu ambao tunasimamia habari na sauti kupaza kupitia watu tofauti tofauti, tuombe tu kwa rais wetu wa shirikisho apunguze baadhi ya vitu ambavyo anahisi si sahihi, ama vitu ambavyo vinahisiwa kuwa si sahihi, na hawezi kukaa kwenye mstari uliokuwa sahihi. Hii ya kuwa Simba ni Yanga, hilo mimi sina hakika, ila kwa matendo yanaweza kusadiki kutokana na matendo ambayo watu huwa wanayapimia. Aidha team A na team B. Team A inafanyiwa hivi, team B haifanyiwi hivi. Team C kwa nini haipo kabisa kwenye A na B? Kwa hiyo mizani hiyo ndio inasababisha watu kuweka uzani wa baadhi ya sehemu na sehemu. Kwa hivyo mimi niseme tu, sina hakika kama ni Simba ama ni Yanga, lakini kwenye swala la utimu, kama atakuwa na utimu basi tunaomba aachane na utimu, aweze kusimamia sheria zote za mpira wa miguu ambazo zinahitajika kusimamiwa, ikiwemo zile za CAF, FIFA pamoja na TFF ambazo ni muhimu kukuza soka letu pamoja na maendeleo ya soka la mpira wa miguu na mengine zaidi kwa vijana, maana soka siku hizi ni ajira. Ni hayo.
Hebu turudi kwenye tukio ambalo limeweza kutokea siku ya leo. Tunafahamu ya kwamba siku ya leo pamekuwa na adhabu nyingi ama matokeo ya kamati ya maadili ambazo zimeweza kukaa baada ya kumalizika kwa mzunguko wa kwanza wa ligi ya NBC. Tumeweza kuona kwamba timu nyingi sana zimepigwa faini ya shilingi milioni moja moja kutokana na makosa tofauti ambayo wameweza kuyafanya. Na baada ya baadhi ya timu hizo ni pamoja na Young African kwenye mchezo wake mwanzoni kwamba tumeweza kuona kwamba amelipishwa faini za milioni moja moja. Na baada ya hapo Haji Sunday Manara aliweza kuposti moja ya clip ambayo alikuwa anamuonesha Inonga kama sikosei, alikuwa alimfanyia lafu moja mbaya sana yule mchezaji ambaye ametoka Azam ambaye anajulikana kwa jina la Sure Boy Salum Abubakar. Baada ya Haji Sunday Manara kuposti video ile, aliweza kusema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo kamati ya maadili ya TFF walipaswa wavisimamie ni pamoja na lile kosa ambalo Inonga aliweza kulifanya, lakini TFF ama kamati ya maadili hakuweza kuliangalia lile, badala yake waliweza kuangalia makosa mengine ambayo mwisho wa siku waliweza kuadhibu klabu ya Young African. Wewe unaonaje, kweli WALLACE KARIA anapaswa kujitathmini juu ya adhabu ambazo wamepewa klabu ya Yanga pasi na kuiangalia ile kosa ambalo waliweza kulifanya Inonga? Wewe unaonaje?
Ni kama wanavyosema baadhi ya watu, au kabla sijaenda huko niseme kwanza nijibu swali mama la kwanza ambalo kama ulivyosema kwamba namna adhabu zinavyotolewa. Adhabu ni hutolewa baada ya mtu kuonekana amekosa kwenye mpira wa miguu, umeona. Lakini pia mbali na hivyo kuna makosa ambayo yanatathminika na licha kutathminika, na kuna vipengele ambavyo vimewekwa kulingana na kosa, basi adhabu fulani itatolewa. Na kuhusiana na swala la kwa nini Yanga amepewa adhabu fulani hajapewa adhabu, hilo mimi sina hakika, ila ninachofahamu ni kwamba kwa kila ambaye anakosea kwenye mpira wa miguu basi kuna adhabu ambazo anatakiwa kupewa za kinidhamu kupitia kamati za maadili za mpira wa miguu. Kwa hivyo sina la kuzungumzia juu ya hilo, maana kamati yenyewe ndio inajua kwa nini haikufanya hivyo. Japokuwa hilo swali lako namba 2 naweza nikasema kwamba Inonga sahihi alistahili adhabu kutokana na kile kitendo alichokifanya si cha kiungwana mbele ya Abubakar Salum Sure Boy, ama wenyewe mnapenda kumuita Babu Kaju. Kilikuwa ni kitendo sio cha kiungwana. Pengine nilitarajia kuona kwamba angeweza kupewa adhabu ambayo ingeweza kuwa fundisho kwa wengine na si kulinganisha fulani kupewa hivi na hivi au Huyu kutofanya hivi na hivi, na kuto kumpa adhabu pengine Inonga pia italeta chachu kwa baadhi ya watu wengine, kama vile timu ambazo ziko kwenye mashindano katika ukuaji wa kisoka, pia itachangia kutuvuta nyuma sana, kwa sababu utakuta timu ndogo inafanya matatizo ya aina hiyo na baadaye watakuja kuhukumiwa, watahisi kama wanaonewa, ama pengine kesho na kesho kutwa tunakwenda kulipeleka wapi soka letu. Lakini mbali na kusema hivyo, pia labda naweza nikasema ni kama vile ambavyo wengi wanavyoongea kwamba sisi Tanzania ama naweza nikajumuisha Afrika tuna matatizo ya kiuongozi sana sana. Kwenye maeneo ya kiuongozi tuna matatizo hususani katika maeneo ya mpira wa miguu. Viongozi wetu wamekuwa na shida, viongozi wa sehemu mbalimbali, japokuwa sio wote, baadhi yao wamekuwa na shida sana. Na ndio maana umekuta tunachelewa hata ukifanya tathmini baadhi za kimpira mbali na hizi za kiadhabu pengine ama na zile ambazo pengine watu hupenda kuzizungumzia, utakuta ni makosa ambayo yanawalenga moja kwa moja uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu, na hata utendaji kazi wao unaonekana kuna sehemu kidogo haupo vizuri. Kwa hiyo kupitia hivyo naweza nikasema kwamba adhabu zitolewe kihaki, na mimi naungana moja kwa moja na watu ambao watakao wanasema Inonga alistahili adhabu. Mimi pia ni mmoja wao ambaye nakiri hilo kwamba Inonga alipaswa kupewa adhabu. Na kuhusu zoezi la Yanga kuto kupewa adhabu nyingi tofauti tofauti na wengine kuto kupewa, hiyo natumaini ni swala la kimpira, la kimaadili zaidi na la kishirikisho zaidi. Mimi sina comment juu ya hilo.
Naam bwana mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, kama ulivyoweza kusikia kwamba huu ni uchambuzi kuhusiana na masuala mazima ambayo yameweza kutokea siku ya leo. Hayo ni maneno ya mchambuaji wetu hapa studio zetu za Nyundo TV. Wewe kama wewe una nini ambalo unaweza kuongea kuhusiana na kile kitu ambacho tumeweza kukizungumza, na una nini cha kuongea ambacho unaweza ukahisi kwamba kipo sahihi kuhusiana na kauli ambayo WALLACE KARIA, rais wa TFF, amezungumza? Fanya kama naangusha comment yako kwa chini hapo, ukiongea lolote na ikihitajika tujibu comment hiyo tutajibu. Mwisho wa siku nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe.